Taharuki katika mtaa wa Nyasaka B Ilemela jijini Mwanza baada ya mkazi mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Amina kuacha amemfungia mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 Jessica John ndani ya nyumba. Hali ya mtoto huyo kufungiwa ndani ya nyumba iligunduliwa na majirani usiku wa manane baada ya mtoto huyo kusikika akiwa analia usiku mzima katika nyumba iliyofungwa na kufuli huku kibatari kikiwa ndani kinawaka. Tuangazie taarifa yake Johnny Anatori na Sylvester Bulengela.
Mpaka saa 4 hapo ningempiga makofi kwanza.
Ni hali iliyowahuzunisha wengi katika mtaa huu kutokana na kitendo hiki. Kwa mujibu wa majirani, wanadai mama wa mtoto alisafiri na kumwacha mtoto huyo na rafiki yake Amina, ambaye aliamua kuondoka majira ya usiku na haikujulikana wapi alikwenda.
Kwa hiyo kwa sababu ni tukio ambalo ni la kunyanyasa, huwezi kumfungia mtoto ndani. Kwa hiyo tumemzuia asifungue mlango ili polisi wafike tuweze kuchukua hatua za kisheria zaidi.
Mtoto kumfungia nilivyomuona, yani hata tumbo liko ndani, kwa kweli sikufurahia. Afadhali angeniachia mimi ningelala nayo hapa.
Jinsi alivyofanya huyu binti na hii picha iliyojionyesha sio nzuri. Kwanza katuaibisha sisi wenyewe wanawake, tumeonekana hatujali sana watoto, tunajali mambo ya wanaume hao. Yaani kukipata hawala ndio tunamthamini kuliko watoto.
Laurensia Mpanduji ni mama mwenye nyumba wa Amina, anatafsiri kitendo hiki kuwa cha kinyanyasaji zaidi na kutaka hatua kali kuchukuliwa kwa muhusika.
Ni dhana potofu ya binti huyu, angeweza kumleta rafiki yake nyumbani kuliko kumfanyia hivyo huyu mtoto.
Bibi Mpanduji anasema enzi za ujana wao hali ilikuwa tofauti sana ukilinganisha na vijana wa leo.
Zamani sisi hatukuweza kuleta rafiki wa kiume nyumbani kwa baba na mama. Mtapanga, mtakutana nje. Sisi ndo tulifanya hivyo.
Kutokana na tukio hili, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke huyo Bi Amina kwa uchunguzi zaidi.